Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Ijumaa nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu anaitwa Samir Kaka. Tuko hapa kwa ajili ya kuletea baadhi ya stories za kiburudani. Of course, Komasava Diamond Platinumz ni video ambayo imekuja kuweka rekodi mpya Tanzania. Ni video ambayo imekuja kuipeleka Tanzania mbali zaidi. Ni video ambayo imesheheni, imekamilika kila kitu. Ni video ambayo inaonyesha namna uwekezaji unavyotakiwa kuwa. Ni video ambayo inaenda kuvunja video zote ambazo zilishawahi kutoka katika bara hili la AFRIKA, sio Tanzania. Ni video ambayo inaenda kuiwakilisha AFRIKA nzima. Na mimi kabisa honestly, baada ya kuangalia Komasava ya Diamond, ukiniambia nitaje video bora duniani, ziwe 100, ziwe 10, ziwe 20, lazima Komasava iwepo na nitataja sababu zake. Kwa kiukweli, kwanza tumpongeze kwanza Diamond Platinumz. Ukiniambia nitaje ngoma bora bora barani AFRIKA, nitataja Komas ya Ayra Starr, nitataja Sholabam ya washikaji kutoka South Africa, nitataja Komasava ya Diamond Platinumz. Ngoma tatu. Lakini ukiniambia nitaje video bora ya mwaka 2024, nitataja Komasava. Komasava ni video best of the best. Ni video bora kwa kutokana na mazingira ilivyoshotiwa. Mixing, mataifa ambayo yamezunguka, mabara imeshutiwa barani AFRIKA. Tumeona Tanzania, South Africa, tukaona India, tukaona Dubai, tukaona Paris, tukaona mataifa mengi sana, tukaona asili China, unaelewa? Kwa kiukweli ni wimbo ambao umegusa tamaduni za mataifa mengi sana. Of course, Sholabam pamoja na Komas zina numbers nyingi sana Spotify, even YouTube zina numbers nyingi sana. Engagement Sholabam iko juu kuliko zote hizi tatu, ikifuatiwa na Komasava alafu inakuja Komas. Lakini kwenye upande wa video Komasava ni namba moja. Komasava imegusa mataifa mengi sana kwenye video. Video yake ukiangalia imeanzia Tanzania, ipo South Africa, unaelewa vizuri, ipo Paris, India, ipo China, ipo Dubai, iko wapi Marekani na mataifa mengine, kwa sababu Jason Derulo na sure ameshuti Marekani. Lakini video ya Komasava inakuwa ni video bora ya mwaka 2024 kutokana na quality yake na location ambazo zimegusa hiyo wimbo. Tangu nianze kuangalia video za nyimbo nyingi barani AFRIKA, tangu nianze kuangalia video nyingi katika bara hili la AFRIKA, I'm not sure kama nishawahi kuona video kama Komasava. Sina uhakika kama nimeshawahi kushuhudia video bora yenye location nyingi, yenye quality kubwa, ambayo imechukua tamaduni za mataifa mengi kama Komasava. For the first time nimeshuhudia video bora, video bora alafu imetoka katika ardhi ya Tanzania, imetengenezwa na msanii kutoka katika ardhi ya Tanzania. I never see it before. Sijawahi kuona video kali kama Komasava. Wasanii wote wameproduce 100%. 100%. Ukimwangalia Jason Derulo amecheza kwenye huu wimbo, unaweza ukasema labda huu wimbo ni wa kwake. Na hii ndio faida ya kufanya kazi na wasanii wakubwa. Msanii yoyote mkubwa ukimshirikisha kwenye wimbo, kwanza atahakikisha video iwe bora. Atahakikisha aimbe kwa nguvu zake zote, kwa sababu ndio inamtambulisha. Na akiimba kawaida anafunikwa. Unaelewa? Kwa hiyo atahakikisha anaimba kila kitu. Na nimependa of course Jason Derulo kanyosha kwenye maelezo. Ukisikiliza ngoma amezungumzia nini maana ya Komasava. Yaani nini maana ya salamu. Kwa hiyo ameeleza kwenye wimbo kila kitu. Kwa nini watu wanasalimiana? Kwa nini nikusalimie? Kwa nini unisalimie? You understand? Kwa hiyo ukisikiliza verse ya Jason Derulo ameua sana, ujumbe wake umenyoka sana. Kwa kiukweli lazima tumpongeze sana Diamond Platinumz. Lazima tumpongeze sana Diamond Platinumz. Kwanza amekuwa msanii wa kwanza Tanzania kufanya video ambayo imegusa mataifa mengi. Imegusa mataifa mengi. Hakuna sehemu ambayo utazungumza usifie sana au uponde au ufanye nini. Video inajieleza kila kitu. Video inajieleza kila kitu. Na mimi nasema hivi, hii video wa Nigeria ukiiona watajua ndio kuna watu wako serious kwenye muziki. Wa Nigeria, kwa sababu wa Nigeria wanaonaga kama mataifa mengine hawafanyi muziki, yani wao ndo wanafanya muziki tu. Kiukweli wakiona hii video, even Davido, even Wizkid, even Burna Boy atajua kwamba mwamba yuko serious na amefanya uwekezaji. Na hicho ndio kinachomtofautisha Diamond na wasanii wengine. Siwezi kusema barani AFRIKA, nitumie Tanzania.
Promo anayoifanya Diamond ni ya next level. Hakuna msanii barani Afrika nimeshawahi kumshuhudia na macho yangu anafanya promo ya wimbo kama Diamond. Diamond anafanya promo ya wimbo mpaka inawakera, mpaka inaumiza watu, mpaka watu wanaumia. Hii Diamond amefundisha nini maana ya uwekezaji. Kwa video aliyoitoa, wewe msanii wa Tanzania utatoa nini? Nini utakifanya? Yaani utatoa wimbo wa namna gani? Utatoa video wa namna gani? Of course, mimi kabla ya KOMASAVA kutoka nilisema Hakuna Matata ya Marioo ndio video bora ya mwaka. Hey, baada ya kutoka KOMASAVA nimefuta kauli yangu. Hakuna Matata ya Marioo sio video namba 1 ya mwaka, sio video bora ya mwaka. Labda ni video bora kwake, ila kwa Tanzania never. Mimi tangu nianze kuangalia mziki wa Tanzania sijawahi kushuhudia video kali ambayo imehusisha tamaduni nyingi, imehusisha mataifa mengi, imefanywa katika ubora wa hali ya juu, maudhui video inaendana na kinachozungumzwa kama KOMASAVA. Na hapa amewekeza kweli kweli. Shauri sana kwa Diamond. Hiyo ndio tafasiri ya kuwekeza. Wasanii wetu wengi ukiwaambia sala la uwekezaji wanahisi kama wanatukanwa, wanapondwa, mbona hawatusifii. Hapa Diamond amekuja kutoa somo nini maana ya uwekezaji. Uwekezaji anaoufanya, ukijaribu kuwekeza unafilisika. Anafanya uwekezaji mkubwa. Yaani kabisa mimi tuchukulie mfano, labda video hii gharama zake zote. Nikisema gharama zake zote namaanisha nini? Namaanisha safari zake zote ambazo ameenda Dubai, umeona ameenda Paris, amerudi si mara mbili, Dubai ameenda si mara tatu, kwenda kushuti tu video na kufanya gharama za wimbo, safari zake, kila kitu, safari za kusafiri kwa ajili ya kushuti video, let's say imetumia dola 500,000. Mimi napiga tu mahesabu, imetumia dola 500,000. Yaani which 500,000 mimi naona ni ndogo kwa hii video. Kwa ubora wa hii video dola 500,000 ni ndogo. Dola 500,000 ni zaidi ya bilioni 1. Tunapiga kwenye mavazi tu. Gharama za kumvalisha Jason Derulo ashoot video, gharama za kuwavalisha wa South Africa Chile ili washoot video, gharama za kuwasafirisha madancers, gharama za kuwalipa madancers, gharama za wewe kusafiri, gharama za kumlipa Forex director alio shoot video, which is ni Mtanzania. Sharu sana my brother. Gharama alomlipa Estukizi. Yaani gharama ya video nzima mimi nikipiga mahesabu ina uwezo wa kufikisha dola 500,000. Dola 500,000 zaidi ya bilioni 1 za Kitanzania. Kwa ukija kuangalia huu wimbo kukosti yake, bado kwenda kukutana na kina DJ Mad Max, DJ Fofane, unahisi aliwalipa shingapi? DJ Mad Max, DJ Fofane wale ili wafanye promo ya KOMASAVA. Nimepiga tu hizo ni mahesabu zangu, sijasema ndo kweli ndio ilivyo. Mahesabu yangu. Msanii gani wa Tanzania ambaye ana uwezo wa kugharamikia video na kila kitu, safari za kwenda haya mataifa yote, Paris, Dubai, India, China, akagharamikia ikafika dola, tuseme hata ikafika milioni 600 za Kitanzania. Ni msanii gani mwenye uwezo wa kugharamikia video ya wimbo milioni 500 Tanzania hii na Afrika Mashariki nani? So kiukweli nimeshuhudia video bora sana. Mimi ukiniambia nitaje video bora duniani, ziwe 10, ziwe 30, ziwe 100, lazima nitaimention KOMASAVA. KOMASAVA ni video bora kutokana na maudhui yake yalivyoendana na video, kutokana na location zilivyofanyika, kutokana na even hata color, katika kila kitu, hata wasanii waliopo kwenye hiyo video. Sijawahi kuona video msanii kafanya video location nyingi namna hii imereflect tamaduni za mataifa yote yaliyotajwa kwenye wimbo. Sijawahi kuona. Mpaka Ureno. Kila salamu iliyotajwa kwenye wimbo imefuatwa ilipo tamaduni yake. Sijawahi kushuhudia video hivi. Labda nyinyi mtanisaidia video gani? Diamond katoa wimbo moja ya KOMASAVA, imekuja kuwa aibu kwa wasanii wengine. Unajiandaa kutoa video, utatoa video gani? Utatoa video ya namna gani ambaye itakuja kufunika watu waone una vitu special? Diamond anapenda kuwakomoa sana wasanii wenzake kabisa. Yaani Diamond alichofanya amewakomoa wasanii wenzake. Diamond umewakomoa wasanii kwenye KOMASAVA kwa sababu unajua kabisa wasanii wengi wa Tanzania wavivu kwenye kuwekeza. Yaani anajaribu kuonyesha wewe unataka kushindana na mimi, unaweza hiki? Yaani ndio anachofanya Diamond yani. Anajaribu kuonyesha. Yaani hiyo ndio mbinu ya kivita. Hakuna namna. Hiyo ndio mbinu ya kivita. Ukiona mpinzani wako analeta mdomo sana, muonyeshe power ulionayo.
Yes, kama msanii mwingine anaweza afanye. Si hela yako tu inazungumza. Yaani ameonyesha power. Mimi na power. Power ya nini? Power ya pesa. Ngoja nikuonyesheni video. Haya, hiyo hapo. Msanii mwenye uwezo at least wa kufika hata nusu hapo aonyeshe. Sasa Diamond amekuja kuonyesha level ya kuwa international song au international artist, level yake ni hiyo hapo. Sasa mkamtafuteni Otile Brown, mwambieni, muonyesheni hii video. Yo, angalia kimataifa watu wanavyofanya kazi. Nilikuwa naangalia kwenye ukurasa wa Jason Derulo, watu wengi kutoka mataifa mengi barani Afrika, kila mtu anasema Diamond anatoka Nigeria, Diamond anatoka Ghana, Diamond anatoka Zambia, Diamond anatoka South Africa, Diamond anatoka Mozambiki, Diamond anatoka Malawi, Diamond sio anatoka Ivory Coast, Diamond. Sasa ukiangalia inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba mataifa mengi sana yanatamani kuwa na msanii kama Diamond. Mataifa mengi yanatamani kuwa na msanii. Nenda kapite TikTok kwenye page ya Jason Derulo alipoposti challenge ya KOMASAVA, utaona watu wengi chini wanataja mataifa yao na wanasema Diamond anatoka kwetu. Hakuna msanii mwenye energy yuko consistency barani Afrika sasa hivi kama Diamond. Mimi nasema hivi, kama Diamond hatatoboa kufika level ya Burna Boy ya Wizkid kujaza O2 Arena, kama hatafanikiwa tena kwenye hicho, it's over. Ndio imeisha, hatawahi kuja kufanya hivi tena. Kama hii KOMASAVA haitamweka kwenye rank ya kina Burna Boy ya kina Wizkid kwa uwekezaji wake, basi it's over. Even akina Davido akina Wizkid hawajawahi kutoa wimbo upate engagement kubwa, ifanyiwe challenge na mastaa kubwa duniani kama KOMASAVA. KOMASAVA ifanyiwe challenge na mastaa kubwa, Adebayo, Paul Pogba, Chris Brown. Ukimtoa Chris Brown unakuja Jason Derulo na wale madensa akina Helson akina nani. Nisivunjie heshima Swalabam. Nitasema Swalabam namba 1 kwa kufanyiwa challenge na mastaa wengi, KOMASAVA namba 2 barani Afrika. Yaani hiki lazima wasanii wetu wajivunie, kwa sababu pia wao wanapelekwa mbao, wanapelekwa mbali. Watu watajiuliza huyu Diamond anatoka, wataambiwa anatoka Tanzania. Lazima watu wataanza kuwaskani wasanii pia kutoka Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwe proud na jambo hilo kiukweli. Mimi am proud. Mimi sina doubt. Na ukiangalia Jason Derulo alivyo nailed. Unaweza kusema yeye ndo kabuni hizo style. Msanii namba 1 sasa hivi Afrika. Basi tu hizo tuzo tu basi tu wanapendeleana wa South Africa na wa Nigeria. Basi tu. Lakini Diamond ni msanii namba 1 barani Afrika currently. Kama unabisha una sababu zako. Kwangu mimi huyu ndio msanii namba 1 sasa hivi barani Afrika. Achana na ukubwa. Kuwa msanii namba 1 na kule kuwa ukubwa kama kina Davido. Of course bado anatafuta hiyo level. Aaminike duniani, aweze kufanya O2 Arena, aweze kujaza London Stadium na maarena mengine makubwa. Lakini currently ndio msanii namba 1, anaenda kwenye nchi ya ahadi.